Hello Tanzania, hello Ulimbo wa Simulizi. Naam, tuliishia pale ambapo nilikuwa nimehuzunika. Sitakwambia ni sehemu ya ngapi, nitakwambia ni pale ambapo tulikuwa tumehuzunika. Mimi nilikuwa nimehuzunika kwa mateso aliyokuwa akipitia Bwana Martin wakati wa mdogo, lakini sasa nafikiri huzuni wote mimi kula ugali. Yes, kwa wale wote ambao mko nje ya nchi, mashabiki zetu wengi nimefuatilia ni wale mashabiki ambao mnatoka nje ya nchi, yani kwa wale walio Uarabuni, yani katika mataifa ya Uarabuni kama Oman, Qatar na sehemu nyingine za nchi za Uarabuni. Ndio nimekuja kuchunguza ambao ni mashabiki kindakindaki wa Ulimbo wa Simulizi ni hawa kutoka nchi hizo, lakini Tanzania wakiwa ni wachache sana, ila kama Tanzania mtaongezeka, I promise you tutakuwa tukiwapa zawadi, na hawa wa kwetu pia ambao ndio wale wa kindakindaki tutawapa zawadi kama kawaida. Basi songa nayo sehemu ya 13 baada ya kusikiliza sehemu ya 12 ya simulizi yetu safi kabisa inayokwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea. Na mimi nikiwa ni Khan bin Ahmed ambaye unanipata kwa namba za simu 0717 72 21 na mwisho ni 81. Na yule nguli ambaye anakufanya wewe uweze kuburudika kupitia chaneli hii ya Ulimbo wa Simulizi si mwingine ni yule nguli ambaye anakwenda kwa jina la Zuberi Musa Maruma. Ametuandikia vitu vingi sana na vyenye kufurahisha. Basi tuwasonge nayo. Basi bana, hatimaye mida ya mchana wakaingia katika jiji lile, jiji lenye shamra shamra na pilika pilika za hapa na pale. Kama kawaida ya mgeni pindi afikapo eneo ambalo ni geni kwake, kushangaa shangaa, basi hata kwa Bwana Martin ilikuwa vivyo hivyo. Kumbuka wakati huo Martin alikuwa ni mdogo, na hii ni story ya miaka 35 iliyopita. Naam, alilishangaa jiji lile. Wakaingia katika basi la TMK na safari nyingine ikaanza. Mara kadhaa wakikutana na foleni barabarani zilizowachelewesha, hatimaye safari yao ikafika mwisho katika maeneo ya Uswahilini hivi. Wewe malaya, naona umeamua kwenda kuniletea mtoto wako huko shambani kwenu. Ndivyo walivyopokelewa na baba mwenye nyumba ile. Sio hivyo mume wangu, badala ya kunikaribisha na kuniuliza habari za safari unaanza maneno. Kimya wewe mwanamke, sina haja ya kujua hayo. Naondoka, nikirudi nisikikute hicho kimdoli chako. Nadhani tumeelewana. Baada ya jamaa yule kumaliza maneno yale, akafungua mlango na kutoka. Ah, usijali mwanangu, utayazoea maisha haya. Weka oge, nitakuonyesha mahali upumzike. Asante mama. Wote wawili wakanyanyuka na dada yule akaenda kumuonyesha Martin bafuni, akaoga na alipotoka akaonyeshwa chumba chake akajilaza. Kutokana na uchovu, kijana yule hakukawia kupitiwa na usingizi. Ndiyo, alikuja kuzinduka, njaa ilikuwa ikimshambulia tumbo lake. Akajinyanyua na kukaa. Ghafla akasikia kicheko, mara vicheko na sauti ya mama yake yule aliyemsaidia akiongea. Basi mwamba bana akapiga moyo mrefu na kujinyanyua. Akaelekea sebuleni alipomkuta mama yule na wasichana wengine wawili waliofanana kila kitu, rika lake, wakiwa wanaangalia TV. Hakupata tabu kung'amua kuwa wale ni mapacha. Au, umeamka mwanangu? Dada yule akamshtua kwa sauti. Ndiyo mama. Okay, njoo. Njoo nikutambulishe kwa dada zako. Unakumbuka nilikwambia mimi nina watoto wawili mapacha? Basi ndio hawa hapa. Huyu mkubwa ni Kurwa anaitwa Janet na huyu mdogo wake anaitwa Jennifer. Wako kidato cha tatu. Nashukuru kuwafahamu mama, akaitika Martin akicheka. Alistaajabishwa na jinsi walivyofanana. Janet na Jennifer, huyu ni kaka yenu anaitwa Martin, atakuwa hapa nyumbani mkisaidiana kazi, mpeni ushirikiano, sawa eh? Sawa mama, ndio houseboy? Janet akauliza akimwangalia kwa dharau. Hulala. Hapana, sio houseboy, ni kaka yenu. Mbona hukutuambia kama una mtoto mama? Jennifer naye akadakia. Muulizeni mama yenu, labda nyie atawasikia.
Nilimwambia simtaki huyo mtoto hapa. Wote wakashtuka na kuangalia sauti ilipotokea. Ndiyo, alikuwa yule mume wake na yule mama, kijana aliyejaa jazba, hasira na wivu tele. Huyu mtoto hawezi kwenda popote, Mama Janeti akaongea kwa hasira. Kama mimi ni mume wako, lazima aondoke. Utanipiga mume wangu, utaniua, lakini huyu mtoto haondoki hapa. Mama Janeti akazidi kuweka ngumu, akikimbilia chumbani. Mume wake akamfata kwa hasira, na baada ya dakika chache kilio cha Mama Janet kikasikika akiomba msaada. Mume wake alikuwa akimpiga kweli kweli. Watu wengine bwana, mpaka mnasababisha matatizo katika nyumba za watu. Hutakiwi bado unang'ang'ania, si uondoke? Janet akazidi kumsakama Martin. Kijana yule hakupenda kusakamwa. Ndiyo, mtoto wa kiume usikubali kuandamwa. Alipenda familia ile iishi kwa amani. Ghafla wazo la kuondoka likamjia, akajinyanyua na kukimbilia ndani, akaanza kukusanya kila kilicho chake. Ila ghafla akashtukia mlango wake ukifunguliwa. We, huondoki tu? Sauti nyororo ya mtoto wa kike ilimuuliza, lakini mara ikanyamaza ikimtumbulia macho kwa mshangao. Ndiyo, alikuwa ni Janet. Alibaki kumshangaa Martin aliyekuwa akivaa. Alikuwa na boxer huku akiwa kifua wazi anajipaka mafuta. Kutokana na ufanyaji wa kazi ngumu kijijini zikiwemo za kupasua kuni, kokoto ziliugawanya mwili wake na kuitenganisha sex body, akiwa amepanganisha six pack katika tumbo lake, kifua kilichokatia vizuri kabisa. Mwili ulikuwa ni mwili wenye mvuto uliojazia kifuani, ndiyo maana binti yule alibaki kuduaa. Martin ni mshenzi sana tokea zamani, mimi nilikuwa najua. Basi alibaki akimtazama kwa macho ya matamanio. Samahani kaka. Janet akaomba radhi na kutoka kwa haraka ndani kule akikimbilia chumbani kwake. Penzi la Martin lilimtesa tayari. Hii inaitwa love at first sight, wanasema Waingereza. Kijana yule alimteka ghafla bila kupenda. Nitakupata Martin kwa gharama yoyote. Binti yule akajiwazia akiwa juu ya kitanda chake. Kwa upande wa Martin, baada ya kumaliza kujipaka mafuta, naye akakaa kwenye kitanda chake, machozi yakimchuruzika. Kaka, kwa nini uliondoka ukaniacha kaka? Kaka, kwa nini uliondoka na ukaniacha? Mdogo wako nateseka kaka. Uko wapi kaka? Kaka Bryson, uko nambia unaenda wapi? Kwa nini uliondoka brother? Umeniacha mdogo wako nikiteseka. Uliondoka bila kuniambia unakwenda wapi. Najua upo hapa hapa jijini. Nitakusaka kaka yangu, wewe ndiye ndugu yangu uliyebakia. Kwa uchungu Martin alilalamika, akajinyanyua na kuvaa. Tayari alishapata nguvu ya kutamani kumsaka kaka yake. Baada ya kumaliza kuvaa akatoka. Ile amefika sebuleni akakutana na Mama Janet. Unakwenda wapi Martin? Huwezi kwenda popote, utateseka sana hapa jijini. Lazima nikusaidie, usijali kuhusu mume wangu. Dada yule akaongea kwa unyonge. Jennifer alimwangalia kwa dharau kaka yake yule wa hiari. Nashukuru sana mama, nashukuru sana kwa wema wako. Wacha mimi niende, amani ipate kutawala katika nyumba hii. Hapana, huwezi kwenda popote mwanangu. Jennifer, rudisha begi ndani. Lakini mama, mtu si hataki kukaa, baba hamtaki, si umwache aondoke. Jennifer akaongea kwa dharau. No, Martin lazima akae hapa tumsaidie. Janet aliongea akitoka katika chumba chake, akaenda kulichukua begi la Martin na kulirudisha ndani. Wow! Wazee, Jennifer Janet amependa kijana wa kijijini, kijana kutoka shamba ndani ya Singida. Lakini hebu tuendelee kucheki mchezo. Je, Jennifer Janet atafanikiwa? Maana Jennifer hamtaki.
Basi songa naye. Sijui kwa nini wewe mtoto una roho mbaya. Kuwa na roho kama ya dada yako. Huyu ni binadamu, lazima tumsaidie. Oh, Jennifer akasonya na kukimbilia ndani ya chumba chake. Baada ya Martin kubembelezwa sana, mwisho akakubali kuendelea kuishi. Japo mateso kwa baba mwenye nyumba ile yalizidi kadri siku zilivyokuwa zinaenda. Alivumilia. Mwisho akazoea na kuona ni kawaida. Ulikuwa ni usiku wa manane. Akashtuka, alihisi kuhitaji kitu katika usiku ule. Mwili wake ulichemka, alihitaji upozo. Akapeleka mkono wake kumgusa mumewe na kuanza kumpapasa taratibu, sambamba na kutoa miguno. Ni wazi alizidiwa. Mume wake akaushika ule mkono kwa nguvu, akauweka kando. Sihitaji usumbufu, nahitaji kulala. Lakini mume wangu, hakuna cha lakini, naomba uniache. Nimezidiwa baba Janet. Mfate mume wako huko kijijini aliyekuzalishia dume, atakuridhisha. Jamani mume wangu, unanikosea ujue. Hakika binti yule alikuwa kazidiwa. Akatoka lengo aende chooni akiwa kajifunga mtandio mwepesi kabisa. Martin naye alishtuka, alikuwa katika maumivu makali. Martin wa kiume hakulala. Alihitaji kumlaza kwa lazima. Akashuka kwenye kitanda akiwa akavaa bukta iliyotuna kidogo kwa mbele, akaelekea chooni. Wote wawili wakakutana katika eneo lile la kuelekea chooni, wenye hisia za kufanana. Macho ya tamaa na mshangao ya mama Janet yakabaki kuikodolea macho bukta nyepesi ya Martin. Ilikuwa ikipanda na kushuka kama gorongondo akitingishapo kichwa. Gorongondo! Ulala. Bwana, tuendelee kucheki mchezo tuone matokeo yake ni yapi. Basi bila kujielewa akawa akamsogelea Martin. Naye kijana yule macho yake yaliyokosa pazia yaliuangalia mtandio ule kwa tamaa, na kijana yule wa ndani akawa akinesanesa. Akawa akimsubiria dada yule kwa hamu, ufahamu uliowatoka wote wawili. Mapenzi ni ugonjwa, mapenzi ni shetani, nao walimwacha waongoze shetani huyo. Wakakumbatiana na kuanza kuonyeshana ufundi. Kwa kuwa ile ilikuwa ni sehemu ya wazi, wakajisogeza mpaka bafuni. Milio ya kimahaba ikatawala, kila mtu akipania kukata kiu yake. Wakawa wameufungua ukurasa mpya wa mapenzi, ukurasa wa laana iliyoizungua familia ile. Kwa nini nasema ni laana? Basi wakati wakiwa katika tendo lile, Janet akatoka kuelekea chooni. Kabla hajaingia akasikia manunguniko ya raha, akatamani kuchungulia. Oh my God. Kumbuka Janet alikuwa kampenda tayari Martin. La haula. Alichokiona, mapigo ya moyo yalianza kubadilisha mfumo wake wa upigaji. Mwili wote ulimtetemeka kadri alivyosikia mama yake akilalamika, ndivyo naye alivyojikunja kunja yani. Ghafla mama yake akamaliza, akavunja dafu, kitendo kilichoonyesha muda wowote angetoka. Kwa haraka Janet akaacha kuchungulia na kurudi ndani kwake. Mkojo wote ulikata. Mwili ulimchemka. Kila alipojaribu kulala hakukulalika. Mwili ulihitaji tiba. Kwa mara ya kwanza moyo wake ukashambuliwa na ugonjwa mbaya sana wa mapenzi. Akajikuta akizitamani sana raha zile ambazo mama yake alizokuwa akizipata, alizozipata mama yake azipate na yeye pia. Akaweka kiapo cha kumnasa Martin kwa gharama yoyote ile, bila kujali kashatembea na mama yake au la. Hapa nafikiri mmepata pointi ya kwa nini mimi nimesema hii ni laana. Ndiyo, Bryson kaka yake Martin baada ya kufika jijini Arusha, kuogopa kukamatwa baada ya kujua fika kabisa kuwa kijijini ameua, wazo la kubadilisha jina likamjia. Ndiyo, naitwa Jacob, lakini wengi hupenda kuniita JB. Ndivyo alivyojitambulisha, akaanza maisha mapya akisubiria mgodini kule. Siku zikasonga, Maisha akayazoea taratibu, pesa ndogo ndogo akaanza kuzishika. Hapo ndipo mawazo juu ya mdogo wake yalipoanza kumtesa. Alijua lazima anateseka. Pindi mgodi ulipotema wakaponda starehe, yeye kwake hazikuwa na maana. Hakuona maana ya kufuja pesa wakati mdogo wake anateseka kijijini. Naam, damu ni nzito kuliko maji. Japo alijua ameua, msukumo wa damu ya mdogo wake ikamsukuma kurudi kijijini kumchukua mdogo wake Martin. Nitateseka naye huko huko, nitampangishia chumba, atasoma. Sitaki ateseke kabisa mdogo wake kama mimi ninavyoteseka, na sitaki aendelee kubaki kijijini. Ndiyo basi akawaaga rafiki zake na kuanza safari ya kurudi kijijini. Siku ile ile ambayo Martin katoroka asubuhi, simba walivamia kijiji kile na kuanza kuua watu kwa kuwararua na kuiharibu miili yao vibaya sana, mpaka wanakuja kuuawa. Waliua watu wengi sana. Mwili ulioharibika vibaya ulikutwa nyuma ya nyumba ile. Mawazo ya wazazi wale wakajua fika ni mwili wa Martin, na kwa kuwa Martin pia hakuonekana, wakazidi kulipa nguvu wazo hilo, wakauzika mwili ule. Mpenzi msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, na mimi ni Kaniban Ahmad, kama kawaida nimetoka kukuingizia voko na sauti ya mamlaka niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia nataka kuwakumbusha wale ambao ni mashabiki zetu kutoka nje za nchi, ambao mko nje za nchi, tunawapenda na tunaona sana uwepo wenu. Mnatupa nguvu kweli kweli kuliko hata ambao wako ndani ya Tanzania. Yeah. Na kwa kuendelea kuona uwepo wenu, tafadhali msitunyime comment yenu katika comment section. Comment, mtoe maoni yenu vipi au ni kipi mnakipenda kutoka channel ya Ulimbo wa Simulizi. Ila ni hivyo, tunafurahi sana. Na kitu kingine mimi nitaka kuwatambia kidogo hapa. Unajua nilipata nguvu, nilikuwa nimeishiwa kabisa nguvu ya kusimulia simulizi hii baada ya kuona mateso Martin aliyokuwa akipitia. Lakini unajua nini kilinipa furaha? Okay, kwanza kabisa ni uwepo wenu, kwamba najua nyinyi mpo na mnatuthamini, kwa hiyo sikutaka kuwapotezea point. Lakini kitu kingine ambacho kimefanya mimi niendelee kurecord, ugali dagaa wewe. Piga ugali dagaa safi kabisa, ambao ugali huu umeambatanishwa na mtindi maziwa, yani maziwa ya mtindi. Halo. Sijui shemeji yenu atafanya nini leo. Simuoni. Kitu ambacho naona hapa, atakoma, yani atajuta, atailamba kweli kweli. Yani cha moto atakiona. Na mimi ni Kaniban Ahmad, kama nilivyokuambia, ninapatikana kwa namba za simu 0717 72 21 na mwisho ni 81. Hizo ni namba za kawaida, lakini pia unaweza ukanicheki kwa WhatsApp kwa wewe kama uko Oman, uko Italy, no uko Iran, nchi zote za Kiarabu ambao nyinyi ndio mashabiki zetu wakubwa. Hebu nicheki hapo, lakini pia kama utapendezwa, share kwa watu ambao pia unawaamini wako huko nchini Uarabuni au katika nchi za Kiarabu, ili waweze kuburudika na kutaradadi na Ulimbo wa Simulizi. Bila kusahau yule ambaye anawafanya nyinyi mburudike, si mwingine ni Mzimu. No, eti ni Mzimu. Mungu wangu, Zuberi umekuwa mzimu. Huyo ni Zuberi Musa Maruma ambaye anafanya muendelee kutaradadi. Ebane Zuberi, ugali dagaa ni hatari bana. Mimi leo nataka niwatambie washabiki zetu kwa hii kitu, ugali dagaa ni hatari. Ugali dagaa umenirudisha kwenye reli. Nilikuwa nishaacha kusimulia hii hadithi. Ila ugali dagaa umerudisha akili wewe. Bana, asante na chao.